Matukio Live TV habari.
Wanafunzi mpaka sasa waliohudhuria baada ya kuchaguliwa kidato cha kwanza wako 50%, maelekezo ya Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Na kwa muda huu wa wiki hii inayomalizika, na kwa sababu hakuna vikwazo vyovyote vya kumfanya mtoto yoyote asiende shule kwa maana ya michango au jambo jingine lolote, tunawataka watoto wote waende shuleni haraka iwezekanavyo kabla vyombo vya dola havijaanza kuchukua hatua zake.
KK, kusoma, kuhesabu na kuandika kwa watoto wa darasa la tatu na kusisitiza zaidi matumizi ya lugha ya Kiingereza katika darasa la tatu. Kwa sekondari ni kuhakikisha kwamba watoto hawa tunawajengea uwezo wa kuzungumza katika lugha ya Kiingereza, lakini pia kuhakikisha kwamba ufaulu sasa ni division 1 mpaka 3, lakini pia kuhakikisha kwamba matumizi ya lugha ya Kiingereza kama medium of instruction au lugha ya kufundishia yanahimizwa na kusisitizwa katika shule zetu za sekondari ili kuwajengea uwezo watoto hawa kuweza kujieleza na umahiri katika lugha ya Kiingereza na kuwa na ushindani katika soko la ajira wanapomaliza au wanapohitimu masomo yao elimu ya sekondari.
347.86 kwa ajili ya ujenzi wa madarasa 17,393. Kati ya hizo tayari bilioni 160, mwenyekiti wa chama, bilioni 160 zimeshatolewa kujenga madarasa 8,000 yanayoitwa madarasa kidato cha kwanza. Hata pale Kalangalala nimekuta wamejenga madarasa 9, madarasa 9, na nimekuta wanafunzi wako mle ndani yana madawati, vijana wanasomea.